Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalina sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Watukufu Waislam, namshukuru Allah azza wa jalla pamoja na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Karibuni tunasihiane sisi kwa sisi, tukumbushane katika mambo ya kheri, tukumbushane katika mambo mazuri, na huu ndio Uislamu. Wadhakiri fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Allah anasema wadhakiri, nakumbusha, fa inna dhikra, kwa sababu ule ukumbusho, tanfa'u almu'minina, unamnufaa na kumuongoza na yule mtu ambaye ni mu'min, unamnufaa hii tanfa'u almu'minina. Kwa hiyo yule mu'min utapata mara nyingine ameghafilika, lakini ukishamkumbusha katika mambo ya kheri, ukishamkumbusha mambo ya Allah na Bwana Mtume sallallahu na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tanfa'ul mu'minina, Allah anasema itamnufaa na kumuongoza na kumtakia kheri na mazuri mtu ambaye ni mu'min. Na leo tukumbushane kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema waltakun minkum ummatu yad'una ila alkhair, waltakun, na ili iwe miongoni mwenu nyinyi ummatu, iwe ni umma katika Uislamu, yad'una ila alkhair, upatikane umma ambao watu wanalingania katika khairi, yad'una ila alkhairi, wanawaita watu katika khairi, wayamuruna bil ma'rufi, na wanaamrishana mema, wayanhauna anil munkar, na wanakatazana maovu, wa ulaika humul muflihun, na watu hao ndio katika watu waliofaulu. Kwa hiyo hii aya, madha nastafidu min hadhihi alaya, tuna benefiti vipi na hii aya? Allah sema waltakun minkum ummatu yad'una ila alkhairi. Kwa Muislamu lazima awe ni mtu ambaye mwenye kulingania watu katika khairi. Na Bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi ya Abu Huraira anasema man raa minkum munkara falyughayyiru biyadihi, atakayeona miongoni mwenu munkara, maovu, ayabadilishe. Falyughayyiru biyadihi, ayabadilishe kwa mikono yake. Fa in lam yastati fa bilisanihi, fa in lam yastati, kama hawezi kuyabadilisha akazuia akayabadilisha kwa mikono yake, basi ayabadilishe kwa mdomo wake, ile munkar, ile jambo baya, ovu, lile kitu kibaya. Fa in lam yastati, kama hawezi hata kwa mdomo kuyazungumzia, kukemea baya ovu lile anaoliona, fa biqalbihi, achukie kwa moyo. Wadhalika adhafu imani, na kufanya hivyo ni katika imani iliyokuwa ni nini? Ni dhaifu. Sasa inatakana wewe uwe ni ambasada katika Uislamu, uwe ni ambasada, unawaita watu ambao wengine si Waislamu waje katika dini ya Kiislamu. Utakuwa ni ambasada vipi? Kwa mazungumzo pia. Muislamu lazima uzungumze mazungumzo yaliyokuwa ni kheri, mazuri. Isiwe Muislamu utamaslimu Muislamu kwa jina tu. Wewe unatusi mpaka majirani wanakuogopa, wewe una shari na majirani. Na Mtume anasema la yu'minu bihi man la yu'minu jarahu bawa'iqa, man la yu'min, mtu hajaniamini, hajakuwa Muislamu. La yu'minu, si Muislamu, sio mu'min, mtu ambaye jirani yake hana amani, bawaiqa, na shari zake za huyu mtu ambaye ni Muislamu. Tena kuna mmoja Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ameuliza, ya Rasulullah, kuna mama fulani mashallah, hiya tasumu wa taqumu laila, mchana amefunga na usiku anasimama qiyamu laili tahajjud, lakini kosa moja, hiya tuudhi jaraha, tuudhi jaraha, anamuudhi jirani yake. Mtume akasema la khaira fiha hiya fi nari, huyu mwanamke hana kheri, ataingia katika moto wa Jahannam. Si Uislamu huo. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu jarahu, falyukrim jara, amkirim jirani yake. Kwa hiyo wewe uwe ni ambasada katika Uislamu, katika kuwaita watu katika kheri kwa mazungumzo. Zungumza maneno yaliokuwa ni mazuri, waite watu katika kheri, ueneze amani kwa vitendo vyako pia. Usiwe wewe ni Muislamu lakini watu ambao si Waislamu wanaogopa kuingia katika Uislamu kwa sababu yako, mpaka wengine wanautusi Uislamu. Uislamu dini ya majambazi, Kwa nini? Kuna Waislamu wanafanya mabaya, wanaua watu bila haki. Uislamu dini ya hakuna watu wabaya, watu waongo kama Uislamu. Uislamu umeharamisha kusema uongo, na wewe Muislamu bado ni uongo. Na Umar ibn Khattab anasema la yajtamiani fi qalbi mu'min, haziwezi kukutana katika moyo wa mu'mini nini? Imani na uongo. Muislamu hawezi kusema uongo, Muislamu hawezi kufanya khiana, Muislamu hawezi kumbetray ndugu yake Muislamu. Uislamu ni undugu, ukhwa, al-ukhuwatu fi din, innama almu'minuna ikhwa, almuslimu akhu almuslim la yadhlimhu wala, hawezi kumdhulumu wala hawezi kuacha kumnusuru ndugu yake Muislamu. Hakadha. Kwa hiyo ndugu yangu, uwe wewe ni ambassador katika Uislamu, uvutie watu waingie katika Uislamu kwa sababu yako wewe. Kama una jirani ambao sio Muislamu, yule jirani akuone wewe ni role model, the best neighbor ni wewe. Hakuna jirani mzuri ni kama ni wewe. Kwa nini? Kwa mazungumzo, ongea na jirani yako vizuri, muonyeshe Uislamu unatufundisha sisi ni watu ambao tunapenda amani. Uislamu unatufundisha sisi ni watu ambao tunaangalia haki ya jirani. Hata kama sio Muislamu ana haki yake, mpatie haki. Uislamu ni mtu ambao kama umepata kitu kidogo, umepika mchuzi, ongeza, hapatie pia jirani. Jirani akiwa na matatizo, kama na uwezo msaidie. Huu Uislamu unatufundisha hivyo. Ukikutana na jirani msalimie, akivamiwa jirani wakati wa usiku nenda ukamnusuru, haki ya jirani. Alhasil, uwavutie watu kuingia katika Uislamu kwa tabia yako njema, kwa matendo yako mazuri, kwa kauli zako nzuri, kwa maneno yako yenye hikma, maneno yenye busara. Isiwe wewe ndio sababu unasababisha Waislamu wanaukimbia Uislamu. Utamwambia nini Allah? Na hii aya anasema waltakun minkum ummatu yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihuna. Watu wanaofanya hivyo wanawaita watu katika khairi, wanaamrishana mema Waislamu, wanakatazana maovu Waislamu. Hizi ndio tabia na akhlaki Muislamu anataka kuwa hivyo, na Mwenyezi Mungu anasema hivyo katika Qur'an. Tena udu ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Udu ila sabili rabbika, waite watu katika njia ya Mola wako, bilhikma, kwa hikma na busara, walmau'izati alhasana, na mauidha iliyokuwa ni mazuri, maneno ya khairi, maneno ya hikma, maneno yenye adala na matamu kwa watu, yakawaita katika Uislamu. Na yale maneno pia yaendane na wewe katika kutokamana na vitendo vyako. Usiwaamrishe watu jameni, acheni zina, wewe bado unazini. Jamani watu acheni mabaya, wewe bado unafanya mabaya. Uislamu umeharamisha riba, Waislamu ukaonekana unakula riba. Uislamu umeharamisha hivi na hivi katika mambo mabaya, wewe mwenyewe unafanya yale mambo mabaya. Kuwa role model, kuwa ambassador kwa watu wengine. Walillahi alhamdu. Kuna baadhi ya watu wamekuja, mimi nimewasilimisha kule niliko, namuuliza sababu gani imekusababisha wewe ukapenda Uislamu ukasilimu? Anasema mimi kwa sababu jirani yangu ni mzuri, Waislamu ni watu wanapenda amani, hiki ndio kimenivutia nikapenda dini ya Uislamu, niko tayari kuingia katika dini ya Uislamu bila kulazimishwa. Waislamu ni watu wanapendana wao kwa wao, Waislamu ni watu wanasaidiana, Waislamu ni watu wanasema ukweli, Waislamu ni watu wasafi. Hata wakina mama wa Kiislamu utapata umevaa hijabu. Uislamu unahimiza jambo la usafi, jambo la kujistiri kwa wakina mama. Huu ndio Uislamu. Lakini sio wewe ni Muislamu jina. Muislamu wewe huswali, Muislamu wewe labda unaiba, unafanya vibaya, vituko mtaani, unaua, mbali na Uislamu, uko mbali na Uislamu. Tangaza Uislamu ndugu yangu kwa matendo yako. Jalia, fanya watu wapende Uislamu kwa sababu yako wewe. Silimisha watu kwa sababu yako. Kuna mmoja ananihadithia, anasema kuna mtalii tourist ametoka Australia akaja katika nchi moja katika nchi za Kiislamu, Indonesia. Anasema alikuja katika nchi ya Indonesia, yule mtalii akaibiwa passport na pesa kila kitu.
Akawa anatangatanga na zurura, atafanyaje? Yuko na stress nyingi, atafanyaje? Akachukuliwa na Muislamu, akamwambia twende nyumbani. Alivyompeleka nyumbani, wakampatia ile haki ya mgeni, dhaifu. Mgeni ana haki. Mtume anasema mgeni akija anakuja na baraka, ana kheri, na akiondoka watu wa nyumba mmesamehewa, watu wa nyumba mnapata baraka ya yule mgeni. Anasema vile walivyomkirimu yule mgeni mpaka wakamwachia bedroom akawa analala yeye yule mgeni kutoka Australia, na alikuwa ameharibikiwa, ameibiwa, hana la kufanya. Waislamu wakamchukua. Mke na mume wanalala sitting room, bedroom wanamwachia yule mgeni. Wakamfanyia ikramu kwa siku tatu, wakampeleka embassy yao safara, akaenda akafanyiwa ile procedure ya visa na passport yake nini, akarudi kule kwao. Alivyorudi kwao akaenda msikitini akasilimu. Wakamuuliza nini imefanya wewe usilimu? Akasema sijawaona watu wazuri wenye kukirimu wageni kama Waislamu, sijawaona watu ambao wanapenda wageni kama Waislamu, sijawaona watu ambao wana ihsani, wanafanya mema na mazuri kwa watu ambao hata hawawajui, foreigner, kama Waislamu. Mimi nimeibiwa kule Indonesia, nilienda kufanya tour, nikaibiwa kila kitu, nimeokotwa na Muislamu, ameniweka nyumbani kwake, mimi nalala bedroom, wananipatia chakula breakfast, lunch na supper, wakalala sitting room wao, wa sitting room ndo wanalala wao. Mimi nimependa dini ya Kiislamu na mimi nimesilimu. Sasa hii ni message na wewe ndugu yangu, jiulize, umesilimisha wangapi kwa tabia zako njema, tabia zako nzuri? Umevutia watu wangapi kusilimu? Utaulizwa na Allah, wewe ni khalifa wa Allah katika ardhi. Mungu atakuuliza, je, wewe nimekupatia miaka 40 duniani, miaka 60, miaka 70, nimekupatia miaka 80, miaka 90, miaka 100, umesilimisha wangapi katika umri wako? Ni wangapi umesababisha wakamwabudu Allah peke yake wasimshirikishe na chochote? Ni wangapi umesababisha umeingia katika Uislamu? Utaulizwa na Allah yauma alqiyama, thumma latusalunna yawmaidhin anin naim. Kisha siku ya Kiyama kila mmoja ataulizwa kutokana na neema aliyopatiwa na Allah. Uislamu ni neema, Uislamu ni nuru. Kwa hiyo wewe ni Muislamu kwa katika neema. Hasa ile neema pia tumia vizuri ndugu yangu, kuwa ambasada katika Uislamu, uwe na matendo mema, matendo mazuri, yale yaliyoamrishwa na Uislamu yatende, uwe ndo number 1 kuyatenda. Yale yaliyokatazwa yameharamishwa na Uislamu yaache, huo ndo Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadu ila rabbika, wadu ila rabbika, walingania watu, waite watu katika njia ya Mola wako, kumwabudu Mola wako, wala takunanna minal mushrikina, wana wala usio miongoni mwa watu washirikina. Kwa hiyo darasa yangu ya leo nasaha kwa Waislamu, tuwe tujipambe na tabia njema, tabia za Uislamu, tuwe ni ambasada katika Uislamu, kuwaita watu kuingia katika Uislamu kwa matendo yetu na kauli zetu. Tufanye dawa. Utaulizwa na Allah, wewe umesilimisha wangapi? Kuna watu katika matendo mbalimbali hizi tutazungumzia visa mbalimbali, qasasi, visa mbalimbali za mtaani, baadhi ya watu wamesababisha watu wameingia katika Uislamu kwa tabia zao na matendo yao mazuri. Sasa wewe jiulize, ukiulizwa na Allah, jiulize mwenyewe. Ukiulizwa na Allah umesilimisha wangapi katika umri wako duniani, utamwambia nini Allah azza wa jalla? Wangapi wamependa Uislamu kwa sababu yako? Bali kuna watu wanatusi Uislamu kwa matendo mabaya ya Waislamu wenyewe, kwa vituko na vitimbi duniani Waislamu wanafanya mpaka mtu anachukia ule Uislamu. Kwa hiyo tujipambe na akhlaki alislami, makarimul akhlaki, tuwaite watu katika kheri, tuamrishane mema sisi kwa sisi na tukatazane maovu sisi kwa sisi. Alhasil, na tusimamishe swala, tumwabudu Allah, tusimshirikishe na chochote, na tushikamane na mwenendo na suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukifanya hayo, tukawaita watu katika kheri, tukaamrishana mema sisi kwa sisi, tukaamrisha, tukakatazana maovu. Mwenyezi Mungu anamalizia aya anasema, wa ulaika humul muflihun, na watu hao ndo katika watu ambao waliofaulu. Mwenyezi Mungu namuomba atuingize janna ya Rabbi.
Atuongoze katika khairi, atujalie Uislamu wetu uwe ni kwa matendo mema na mazuri, na atuepushe na mambo ya kiibilisi, mambo ya kishetani.